Yaani wewe ni shida. Ile kazi aliyonielekeza Fatuma, si nimefika pale bosi mwenyewe haeleweki. Sio alikuwa ananitaka. Yaani maswali anayoniuliza hayaendani na nilichosomea. Ah, yaani wewe. Natamani hata niende Katavi. Kwa hapa da kazi ilivyo ngumu.
Hey, Daddy. Sorry.
Hebu kwanza nitakupigia.
Sorry. How are you?
I'm fine.
You good?
I'm good.
Okay, my name is Professor Pengo, Pengo Makeke. You speak English?
And I speak English.
Ah, utajua bwana. Nilikuwa nakudanganya, sio kwamba najua sana Kiingereza. Nimesikia unaongea mambo ya kazi hapa. Kuna changamoto gani?
Yaani nimetafuta kazi sana kakaangu. Yaani kuna changamoto, yaani si hata sielewi nifanyeje.
Pole sana, pole sana bwana. Nimeona nilimuona simu yako tu hapa nikasema huyu atakuwa anahitaji msaada huyu. Umesomea nini?
Nimesomea mambo ya IT.
Ah, unaweza kutoa magari mapya bandarini kupeleka mikoani?
Hapana, ni information technology.
Ah, utakuwa nichanganya tena mara ya pili bwana. Sasa sikiza nikwambie, sawa. Unajua mabinti je, sisi mnateseka sana kwenye kupata kazi. Watu wana tamaa vibaya mno.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa nyama ulizonazo hizo ni ngumu sana kupata kazi bure bure. Lazima watu wakushambulie ili uweze kupata ajira.
Kweli kabisa.
Sasa umekuja sehemu salama, sawa. Mimi ni professor by professional. Kuna kazi moja ambayo mshahara wake kwa wiki ni milioni 4.
Milioni 4.
Wiki ya pili nayo milioni 4. Wiki ya tatu nayo milioni 4. Kwa mwezi vinafanyika vikao vitatu, kila wiki kikao kimoja. Kwa hiyo kwa mwezi mzima unakuwa na milioni 12.
Milioni 12.
Ni lazima uwe na vifaa vyako mwenyewe, sawa eh? Sasa cha kufanya wewe ili nikusaidie, una kompyuta?
Sina kwa sasa lakini naweza kupata.
Unaweza ukapata kompyuta. Ni kompyuta ile nanili, si ndio?
Laptop. Si unamaanisha laptop?
Tafuta kompyuta mpya muda na wakati wowote, nikuandikie namba yangu ya simu. Ukishapata kompyuta mpya wewe niambie, sawa?
Ah, okay.
Andika hapo.
Unamaanisha hata laptop inafaa?
Yaani ndo kinachotakiwa.
Ah, ulikuwa unataka laptop.
Laptop eh?
Ah.
Laptop ndo nini?
Ile kompyuta ya kubeba ile.
Ambayo yani ya umeme ya kuchaji.
Ile ya kubeba.
Hiyo ndio yenyewe.
Ah.
Namba yangu ya kuja kuandikia.
Sawa. Leo utakuwa umenisaidia sana kakaangu.
Yaani limeisha. Wanawake wameteseka sana. Wanapenda sana kushambulia wao.
Asante.
Wanapenda sana. Yaani ili tupate ajira lazima ukushambulie ndio upate ajira. Wewe nenda muda na wakati wowote, sawa. Iwe ni wiki ijayo, iwe ni kesho kutwa, iwe ni mwakani, utakapopata kompyuta call me.
Sawa. Muda wote nitakaopata.
Anytime, anywhere, any place.
Haya, sawa kakaangu.
Haya, asante sana mama.
Haya, asante.
Sema umo umo. Na bahati mimi sina tamaa bwana, ningekushambulia vibaya mno wewe. Sawa. Halo?
Halo.
Habari?
Nzuri. Kakaangu, kuna tulionana sio muda mrefu.
Ndio.
Nilikuwa na shida ya issue ya kazi, ukasema kuna kazi sehemu.
Wewe ni yupi?
Ni dada yule ambaye mnene mnene kidogo hivi na shape shape hivi.
Ah, yule mwenye kashepu fulani hivi. Kakichokozi.
Ndio.
Ambaye ulikuwa una changamoto ya rushwa ya ngono.
Ndo mimi hapa.
Sawa, sawa. Ehe.
Kwa hiyo nimeshaipata laptop.
Umepata laptop mpya?
Ni mpya, yani niko dukani hapa nimetoa hela kidogo alafu nyingine nimesema nitamalizia, ni wananifahamu. Ninayo, ni mpya kabisa.
Safi. Ni mpya kabisa eh? Tafuta nguo za official, tukutane saa 4 asubuhi, sawa?
Ah, manake kesho au?
Yaani kesho saa 4 asubuhi, sawa?
Sawa sawa kakangu. Yaani official hata nikivaa suti hivi.
Twende huko. Naomba vaa nguo za official ambazo uende kwenye mikutano, maana watakuwa na wazungu wengi sana pale.
Ah, okay.
Kiingereza naomba ukifika pale usijiangushe. Kiingereza ndio kipaumbele.
Sawa sawa kakangu.
Ukifika pale mwaga ung'enge mama.
Sawa kakangu.
Mwaga ung'enge mama.
Nashukuru sana.
Sawa eh?
Sawa.
Haya basi sawa, tukutane kesho asubuhi hapo.
Aya, asante kakangu.
Saa 4 kamili, sawa?
Sawa, asante.
Haya.
Aya, asante.
Taiweza kweli? Let me see and let me show this is how we do. Ataisha vibaya mno. Karibu eh?
Asante.
So feel at home.
Asante.
Sehemu yenyewe ni hii hapo.
Okay. Hapa ndo wanakutana.
Hapo ndo wazungu ndo mkutano.
Okay.
Si wengine washafika hawa. Wazungu wamekuja na boda boda.
Ah.
Karibu.
Asante.
Mbona kama hajafika hivi? Au tumewahi sana?
Tuko tumewahi.
Saa ngapi sasa?
Saa 4:05.
Wasema saa 4.
Tutakuwa tumewahi sana. Kama sio mbaya. Kwa tusubirie bwana, maana mkutano ni muhimu sana. Ndio tukae tu hapo.
Ah, eh. Haya sawa.
Hebu tuone laptop wewe. Yaani nilichokupendea wewe, upo on time vibaya mno yani.
Eh. Ah, kabisa. Si unajua tena mambo ya kazi.
Safi kabisa.
Ukipata tu nafasi lazima uchangamke.
Wow.
Eh.
Wow. Wow, kinanda kabisa hiki.
Kabisa. Eh.
Wow. Na password eh?
Eh, ina password.
Ngapi ngapi?
16 18.
16 18. Wow, wonderful. Mnafanya fanya mambo haya. Hebu rudisha. Rudisha. Yaani katika swala la muda, yaani hapo ndio umecheza sana, yaani uko on time mpaka raha yaani.
Mm. Eh, unajua tena mambo ya kazi kakaangu.
Safi kabisa. Hili ndio unatakiwa bwana. Sasa kama tunaendelea kusubiri hapa nikuchukulie kinywaji pale. Juisi tunatumia?
Eh, natumia sana.
Okay. Sawa. Dogo vipi kwema?
Safi ase.
Na juisi fresh.
Zipo nyingi sana.
Namba 2. Niweke kwenye glass.
Ah, kwenye glasi.
Asante sana.
Karibu sana sana.
Sasa usikia? Hela tuko ukumbini pale.
Ah, okay sawa.
Nje ya ukumbi.
Ah, sawa.
Sawa.
Ah.
Pole bwana.
Yeah, asante.
Nimechelewa. Karibu bwana. Cheers.
Yeah.
Wow. Wazungu ndo wanapenda mambo haya. Ukipata ile dili bwana usijisahau bwana.
Ah, siwezi kusahau.
Mna tabia kusahau, je, mtakurudisha fadhila.
We, yani ulivyonisaidia hivi alafu nisahau. Ah.
Kwa nitumia vihela vidogo vidogo, mimi sitaki hela nyingi sana, sawa?
Mhm.
Wakikupa milioni 4 kwa wiki, mimi nataka 50,000 tu.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mwezi mzima mimi ukinipa 150, laki na nusu hiyo, mbona unyama? Eh?
Mhm.
Sawa eh?
Mm, sawa.
Yeah.
Mhm.
Dada, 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 dada. Ushamaliza?
Shamaliza nini?
Juisi tukuletea hapa mbili, alafu nimekuja kudai na hela.
Yule kaka aliyekuwa hapa yuko?
Kasema ndo nailipa.
How many days in the week is 7 days? How many days in the week is 7 days? Ameisha vibaya mno. Dada wataka bibi yao. Kanini yako?
Pengo Makeke.